Mwaura, tunakusabahi jioni ya leo na karibu rasmi kwa taarifa zetu jioni ya leo, ambapo Rais William Ruto amepuuzilia mbali wakosoaji wa mpango wa kutoa chanjo ya mifugo milioni 22 humu nchini na mipango mingineyo ama nyinginezo ama mipango mingine muhimu ya maendeleo ambayo serikali yake inatekeleza. Akizungumza baada ya kuzindua miradi kadhaa katika kaunti ya Garissa, Rais Ruto alitetea mpango huo wa chanjo akisema unalenga kuongeza thamani ya bidhaa za mifugo kwa maandalizi ya masoko ya kimataifa. Aidha, Rais Ruto alikariri kwamba serikali yake na kusema kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 hazina maana kwa serikali yake, ambayo alisema kwamba kwa sasa iko makini na mbioni kuangazia changamoto zinazowakabili Wakenya.
Ni siku ya tatu ya ziara ya rais ya siku ya nne katika eneo la kaskazini mashariki. Rais akiandamana na naibu rais Profesa Kithure Kindiki, baadhi ya mawaziri na gavana wa eneo hilo Nadhif Jama, miongoni mwa viongozi wengine wa eneo hilo, walizuru mji wa Garissa ambako miradi kadhaa ya maendeleo ilizinduliwa. Rais akiutetea mpango wa Wizara ya Kilimo wa kuwachanja zaidi ya mifugo milioni 22 kote nchini.
Na wewe umekuwa ukichanja ng'ombe yako miaka hii yote. Alafu mtu akuja hapo na Kiingereza na Kiswahili kingine akwambia ati usichanje ng'ombe yako. Ati kuna mtu mwingine sijui anaitwa Bill Gates sijui nani. Bill Gates ako wapi hapa Garissa? Kuna Bill Gates hapa Garissa? Si hii ng'ombe ni ng'ombe yetu? Si hawa madaktari ni madaktari wetu? Si hii dawa tumetoa hapa Kabete? Sasa Bill Gates anaingilia wapi hapa ndani?
Rais akariri kwamba mpango huo unalenga kuimarisha thamani ya bidhaa za mifugo kwenye soko la kimataifa.
Na pale mbeleni tumekuwa tukiweka pesa ya serikali kwa chai, tunaweka kwa kahawa, tunaweka kwa mahindi, tunaweka kwa sukari. Nimesema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa ng'ombe na mifugo yetu vile vile.
Kwa mara nyingine, rais alisema siasa za uchaguzi wa mwaka 2027 haziko kwenye mawazo yake kwa sasa.
Na wale wa viongozi wengine wadogo wadogo wakora wengine wanasema ati wanataka kutupagua. Mimi nimewaambia mambo ya ukabila, mambo ya chuki, mambo ya kugawanya Wakenya haitafaulu katika Kenya hii.
There are people who do not believe in the unity of Kenya. They believe that it is only one side against another side. Your Excellency, we want to support your call for the unity of our country.
Viongozi walioandamana na rais pia walitetea miradi ya serikali.
Wote wa North Eastern, Isiolo, Marsabit, Turkana, huko wa Masaini na Samburu na Pokot, sisi tutapigia Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Ingine ambaye inapiga kule kelele ni team ya ukabila na team ambaye inataka nchi hii iendelee ikinyanyasa watu wengine. Sisi tumekataa.
Hii team inaongozwa na rais wetu, ni team ambayo inaweka Kenya pamoja. This is the team that unites the country. Ile team ingine ya yule mzee ameshindwa na kazi na bunge wamewamfukuza, na wengine ambao hawawezi kazi, ni team ambao ina divide taifa letu.
Wakati wa ziara hiyo, rais alifungua upya ofisi ya uhamiaji mjini Garissa ambayo ilifungwa mwaka 2014 kufuatia misururu ya uvamizi katika eneo hilo.
Mambo yenu ya passport mtapata hapa. Na nimemwambia watu wa immigration, ili tusiwe na msongamano ya watu wanaenda kwa maombi, nimewaambia watoe green channel ya wale watu wanaenda haji, wasisumbuliwe kwa ma airport.
Serikali ya kitaifa pia itawekeza shilingi milioni 700 kwa ujenzi wa uwanja wa kisasa wa ndege wa Garissa kupitia mradi wa pamoja na serikali ya kaunti hiyo. Rais anatarajiwa kuhitimisha ziara yake ya eneo la kaskazini mwa Kenya hapo kesho katika kaunti ya Isiolo. Abdiaziz Hashim, Darubini.